Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib. Fasalawatu rabbih wa salamuhu alayhi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu rabbuhu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna, amma ba'd. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ala faqad faza al-muttaqun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote na kuhusieni ndugu zangu katika imani, bila kusahau kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika na bila shaka wamefaulu na kufanikiwa wale wote wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo maudhui yake kubwa ni masikitiko. Masikitiko haya yanatokana na uwepo wa majalisi ilm, darasa mbalimbali katika misikiti mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya sana darasa hazina watu. Mashekhe wanajitahidi kutoa darasa, zipo darasa za tafsiri, zipo darasa za fiqh, darasa mbalimbali, akina baba kwa akina mama, lakini kwa masikitiko makubwa darasa hizi hazina wasikilizaji. Wamejitahidi wanaotoa darasa hizo kwamba si za kila siku, siku 7 kwa wiki, japo siku 2, siku 1. Shekhe akienda mbali sana ni siku 3 tu kwa wiki, ili siku zingine watu washughulike na mengine. Lakini kwa bahati mbaya hiyo hiyo siku moja, hizo hizo siku 2 au 3 ambazo hazizidi 3, bado watu wanakosekana. Hali ya kuwa ya kujifunza ni mengi mengi tunayoyafanya yanahusiana na dini yetu ya kila siku hatuyajui. Ndio kusema kwamba tumetingwa na dunia kiasi hicho, tunashindwa kuhudhuria darasa la siku 1 kwa wiki, siku 2 kwa wiki, siku 3 kwa wiki, na hakuna zaidi ya hapo, siku 3 kwa wiki, zaidi ya siku 3. Dunia imetushika kiasi hicho, na uhalisia ni kwamba mambo mengi yanayohusu dini yetu hatuyajui na tunayafanya kila siku. Maana yake tunafanya kwa kubahatisha. Sasa ndugu zangu katika imani, swala zima la kutafuta elimu na kujifunza ni swala ambalo limesisitizwa kwa namna ya kipekee katika Uislamu na hasa hasa katika Qur'ani tukufu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridha, kutafuta elimu, kutafuta kujua kwa mambo ambayo unaendea unayafanya kila siku ni jambo la lazima, wala sio hiari. Ni jambo la lazima kwa Waislamu wote, wa kike na wa kiume. Na akasema sehemu nyingine, al-ilmu dhalatul mu'min, elimu ni kitu cha pekee na cha thamani kwa muumini ambacho anatakiwa akitafute kwa gharama yeyote ile, wakati wowote ule. Sasa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi tu ya hadithi zake anazungumzia swala zima la kutafuta elimu. Itoshe kuwa ushahidi kwamba amri ya kwanza kabisa katika Uislamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio iliyofungua kuanza kuteremka kwa Qur'ani, ilikuwa ni amri ya kusoma. Amri ya kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa yeye, na ndio tunaamrishwa sisi tuanze kusoma kwanza kabla ya kufanya ibada. Swala la ibada limekuja baadaye, ilianza elimu kwanza, ili hata hiyo ibada wewe unaifanya hali ya kuwa unajua.
Yote yanayohusiana na ibada wewe unayajua, soma kwanza alafu ndio ufanye ibada. Sasa hii ya kuwa amri ya kwanza kuteremka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni amri ya kutafuta elimu, ilikuwa ni ushahidi tosha kuonesha kwamba elimu ina nafasi gani katika Uislamu. Ni elimu kwanza kabla hata ya ibada. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndiye aliyotuumba na anatujua mapungufu yetu, anasema na kuthibitisha kwamba wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, kwa yale makosa tunayoyafanya kwa kutokujua Mwenyezi Mungu hatuadhibu. Wama kunna muadhibina, hatuwaadhibu watu, hatta nab'atha rasula, mpaka tuwapelekee mjumbe awaelimishe kwanza. Baada ya elimu ukafanya makosa, hapo sasa ndio unastahili adhabu. Lakini kabla ya elimu ukafanya makosa kwa kutokujua, hustahiki adhabu. Lakini hatuna udhuru huo leo hii. Mwenyezi Mungu katuma mitume. Unaweza kuleta hoja kwamba mitume hawapo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuja kuhitimisha swala zima la kuletwa mitume. Lakini tunamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ulama warathatul anbiya, wanazuoni ni warithi wa mitume. Na ndio maana tukasema masheikh wanajitahidi kuweka darasa mbalimbali, misikiti mingi na darasa, lakini kwa masikitiko makubwa wahudhuriaji wa darasa hizo ni wachache sana. Inaweza kuwa msikiti umejaa, lakini baada ya swala tu shekhe anaposimama na kuanza kutoa darsa, zaidi ya robo tatu ya msikiti wote wanaondoka. Na mashekhe wamejaribu kutofautisha nyakati, huenda ikawa baada ya dhuhuri watu wana mambo mengi wametingwa. Kuna darasa zingine ni baada ya dhuhuri, darasa zingine baada ya asiri, darasa zingine baada ya magharibi, darasa zingine baada ya isha. Lakini nyakati zote hizo hupati watu. Na la kusikitisha zaidi, wanaweza kutoka msikitini idadi kubwa tu ya watu, ukafikiri wametingwa na mambo yao, wakakaa tu nje ya msikiti wakaanza kuzungumza ya kwao. Darasa inaendelea ndani ya msikiti, watu wametoka msikitini wamekaa nje wanazungumza, na ukisikiliza mazungumzo ni ya kawaida tu, hakuna jambo la muhimu sana ambalo limewatoa. Na si kwamba yanayozungumzwa kule ndani yote wanayajua, bali kinyume chake mengi hawayajui. Ndugu zangu katika imani, wengi wetu walillahi alhamd tumepitia madrasa tukasoma kadri Mwenyezi Mungu alivyotujalia, tunaweza kusali vizuri tu. Ukiambiwa usome Qur'ani utasoma. Wako waliomaliza juzu amma, wako waliomaliza hata juzu zote 30. Lakini elimu haishii hapo, kwamba umejua kusali vizuri, udhu nini, hubabaiki. Lakini pia vile vile Qur'ani kupata thawabu unaweza kusoma. Tafsiri yake je? Ambayo ndio darasa sasa inatolewa msikitini. Hiyo ya juzu amma tu ambayo unaweza kuisoma vizuri kabisa kwa ahkamu kila kitu. Unajua unaambiwa nini na Mwenyezi Mungu katika hiyo juzu amma? Umesoma, umejaliwa, umemaliza juzu 30, unajua Mwenyezi Mungu anakuagiza nini katika hizo juzu 30? Ndio darasa iko msikitini inatolewa pale na wewe unatoka msikitini. Ndugu zangu, sisi sote ni mashahidi. Elimu ya msingi ya darasa la 7 haitoshi, haimtoshi mtu kwa maisha ya sasa hivi kwamba huyu hawezi kutatizika na lolote lile katika maisha yake, eti tu kwa sababu alisoma shule ya msingi, alishia darasa la 7. Haitoshi. Vivyo hivyo katika elimu ya dini, kujua kusali, kujua kusoma Qur'ani na usijue maana yake bado haitoshi. Kuna miamala mingi ambayo tunaifanya ya kila siku inahitaji ujuzi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi zake, ad-dinul muamala, dini ni muamala. Dini ni zaidi ya kusali, dini ni zaidi ya kusali na kufunga. Dini ni ile miamala unayoifanya kila siku. Tunauza, tunanunua siku zote. Una uhakika gani katika kuuza kwako na kununua kwako haujaenda kinyume na vile anavyotaka Mwenyezi Mungu? Kama huna uhakika, maana yake ndio ulikuwa ukae msikitini usikilize darsa. Ndugu zangu katika imani, katika kuonyesha dinul muamala, alipata kusema Amirul Mu'minin Umar bin Khattab, la yabi fi suqina man lam yatafaqah fi din, asifanye biashara yeyote katika soko letu ambaye hana ujuzi wa dini, asifanye biashara. Amirul Mu'minin alikataa. Kama huna ujuzi wa hiyo biashara, huna ujuzi wa dini, usifanye biashara, usiuze, utadhulumu wewe. Hayo ni maneno ya Amirul Mu'minin, lakini haikuanzia kwake. Kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam yatafaqad as-suq, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita sokoni anakagua. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita sokoni anakagua, kamkuta mtu mmoja anauza shairi, ngano. Juu kaweka ngano nzuri kabisa inavutia. Mtume hakutosheka na kuona kwa macho, aliingiza vidole kuangalia ngano ya chini ile. Alipotoa vidole vyake vilikuwa vibichi, vimeloa maji. Makile ngano ya chini ile ina maji. Lengo ni kuongeza uzito. Utapimiwa ukaambiwa ni kilo moja, kumbe ni robo tatu au ni nusu kilo, kwa sababu ina maji. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ghashana falaisa minna, atakayetufanyia ghishi, udanganyifu katika mambo yote ikiwemo biashara, huyu si katika sisi. Ndio hali halisi tuliyokuwa nayo katika masoko yetu leo hii. Bidhaa unaitazama inakuvutia, unapopimiwa na kufika nyumbani unaanza kujishangaa mwenyewe, hivi ndio mimi kweli wa kununua kitu kibovu namna hii? Ulichokiona tofauti na ulichopimiwa. Pale unapoona mbele tofauti na anakochota huyu muuzaji, iwe ni mahindi, iwe ni mchele, iwe ni ngano, iwe ni karanga, kitu chochote kile, pale unapoona mbele tofauti na huko anakochota, huku kuna habari nyingine kabisa. Hili ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataza, man ghashana falaisa minna, yeyote atakayetufanyia ghishi basi huyo si katika sisi. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, wanaofanya hivyo na sisi tumo, si watu wa imani zingine, na sisi pia tumo. Sasa tunapozikimbia darasa hizi, maana yake mengi yale tunayofanya yanayohusu maisha yetu ya kila siku tunayafanya sivyo ndivyo. Ndugu zangu katika imani, biashara katika Uislamu ina taratibu zake, ina masharti yake. Yapo masharti yanayomuhusu muuzaji na mnunuzi, yako masharti yanayohusu bidhaa inayouzwa, yapo masharti yanayohusu thamani. Hiyo ni biashara. Lakini kuna miamala mingine mingi tu ambayo sisi kama Waislamu tunatakiwa tujue hii miamala tunaiendeaje na sheria ya Kiislamu pia vile vile inasemaje. Kuna swala zima la qardh katika maisha yetu ya kila siku. Unaweza ukafika sehemu ukajikuta umekwama, unahitaji usaidiwe. Sheria inaruhusu kuwazima, kukopa kwa mtu au kwa taasisi. Sawa sawa, zile taasisi za kifedha unaruhusiwa, sheria inaruhusu, lakini tu taratibu. Unazijua taratibu za kukopa? Yako masharti ya anayekopa, yako masharti ya anayekopesha, yapo masharti ya muda. Haya yote yanatolewa katika darasa za msikitini tunazozikimbia, lakini ndio yanahusu maisha yetu ya kila siku. Lakini lipo swala zima la salamu, nayo ni aina ya kukopa na imeruhusiwa na sheria kwa dharura. Mfano mzuri wa salamu, mtu yupo katika kilimo, mathalan ni kilimo cha mpunga, mazao yake yanakwenda vizuri, lakini bado yanamhitajia agharamie. Kafika sehemu anahitaji mbolea, anahitaji kuweka vibarua kwa ajili ya kupalia. Senti moja mfukoni hana, ni shamba la hekari 5 mpaka 10. Mazao yanakwenda vizuri, lakini hajafika mwisho, yanahitaji mbolea, yanahitaji palizi. Senti moja mfukoni hana. Kwa dharura, sheria inamruhusu mtu huyu auze mpunga huo huo ambaye leo hana, ataupata baada ya miezi miwili mitatu baadaye. Sheria inamruhusu. Si ndio shughuli zetu za kila siku hizi tunazifanya? Haya tunayajuaje kama darasa za msikitini tunazikimbia? Kama hujui utafanya mambo sivyo ndivyo. Utakwenda kuchukua mikopo yenye riba wakati sheria ilikuwa inakuruhusu uuze huo mpunga wako ambao una uhakika kama utapata usaidizi wa pesa ukanunua mbolea na kuweka vibarua, una uhakika kwamba hapa nitarudisha deni na faida nitapata. Sheria imeruhusu kwamba unakwenda kwa ndugu yako, nina mpunga ambao nitaupata baada ya miezi mitatu, lakini naomba nikuuzie gunia 10 leo, hiyo pesa unipe kesh sasa hivi. Faida iko namna mbili.
Anayenunua huo mpunga atapata faida na muuzaji pia atapata faida ya kuokoa mpunga wake usiharibike. Mnunuzi kapata faida ya urahisi wa bei, lakini muuzaji kapata faida ya kuokoa mpunga wake usiharibike. Na mfano mwingine wa pili, watu wanafanya biashara, ziko biashara za kati, ziko biashara kubwa. Mtu kaagiza mzigo wake mkubwa kutoka nje ya nchi, kufika bandarini pale senti moja hana ya kukomboa mzigo wake kutoka pale bandarini. Sawa sawa ni friji, sawa sawa ni nini, anakwenda kwa wafanya biashara wakubwa ambao wananunua kutoka kwake. Naomba nikuuzie friji 300 kwa pesa ambayo utanipa taslimu sasa hivi, wewe nitakupa baada ya wiki, baada ya kumaliza taratibu zote za kutoa mzigo wangu bandarini. Sheria inaruhusu. Huwezi kuyapata mtaani haya. Haya yapo katika darasa za msikitini, lakini ndio shughuli tunazifanya kila siku. Mbona tunazikimbia darasa za msikitini? Ndugu zangu katika imani, haya ninayataja kwa uchache, lakini kama nilivyoanza mwanzo kwa kusema ni masikitiko kwamba darasa ziko msikitini zinazungumza masuala yanayotuhusu kila siku, lakini sisi tumekuwa mabingwa wa kuzikimbia darasa hizo. Lipo swala la kuweka rehani. Umekwama, unahitaji usaidizi, lakini ili upate usaidizi uweke kitu chako fulani rehani. Sheria pia vile vile imelizungumzia swala hili la rehani. Kuna swala la riba. Riba ni haramu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu na acheni riba, msile riba. Na yeyote yule ambaye atashindwa kujizuia kuacha kula riba, basi ajue kwamba ametangaza vita kati yake na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Utaviweza vita hivyo? Biashara yako unaendesha kwa riba, jua kwamba umetangaza vita na Mwenyezi Mungu. Lakini mtume pia vile vile sallallahu alaihi wasallam akapigilia msumari akasema, riba ndogo kabisa ubaya wake, ile riba ndogo kabisa ubaya wake sawa sawa na mtu kuzini na mama yake, kuonyesha ubaya wa swala hili. Haya yote tunakutana nayo katika shughuli zetu za kila siku, lakini hatuwezi kupata ufumbuzi wake isipokuwa kupitia hizi darasa ambazo tumekuwa tukizikimbia mara kwa mara. Sasa viko vitu vinafanana au vinaleta taswira ya riba. Baada ya kuwa umejua kwamba riba ni haramu, unataka kujiepusha na riba, biashara zako ziwe sahihi 100%. Kuna vitu vina sura ya riba kabisa, lakini ukiwauliza wanaojua, na Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kama huna ujuzi na swala fulani, waulize wanaojua. Kuna kitu kinaitwa albayu bitaqsit, kuuza kwa installment, kwamba kitu ukinunua keshi ni shilingi 300,000, lakini kama utalipa kidogo kidogo kwa muda wa miezi kadhaa utalipa 400,000. Inaonekana kama kuna riba ndani yake, wala hakuna riba. Sheria ya Kiislamu inaruhusu kununua kitu keshi kwa pesa chini na ukanunua kwa kubandika kwamba utalipa kidogo kidogo, gharama inaongezeka. Sheria ya Kiislamu inaruhusu. Ulikuwa unakwazika, unatatizika ukidhani kuwa ni riba, umeacha, unapoteza fursa kwa sababu tu darasa ya msikitini umeikimbia. Ndiko yanakozungumzwa haya. Lakini kuna kitu kinaitwa bayu bil murabaha, kuuza kwa faida. Ndoto ya kila mtu anataka kuwa na nyumba, anataka kuwa na kwake. Kila mmoja hataki kuishi nyumba ya kupanga. Utaishi nyumba ya kupanga mpaka lini? Wewe ni mfanyakazi, wewe ni mtumishi. Nyumba inauzwa milioni 50, keshi hauna. Lakini kwa mshahara wako hiyo milioni 50 ndani ya miaka mitatu minne uwezo huo unao. Unafanyaje? Na nyumba ni hitajio la muhimu la msingi katika sheria zote, hata katika sheria ya Uislamu nyumba ni hitajio la msingi. Milioni 50 keshi hauna, nyumba inauzwa unaitaka, lakini kwa kulipa kidogo kidogo miaka miwili mitatu mpaka minne hata 10 unaweza kulipa pesa hiyo. Sheria inakuruhusu uende katika taasisi zinazokopesha, lakini tu utaratibu uko tofauti. Ni kwamba unakwenda benki, benki wanainunua nyumba ile wao kwa milioni 50 keshi, pesa wanazo benki, watakuuzia wewe nyumba hiyo hiyo kwa milioni 55 mpaka 60 ndani ya miaka mitano, miaka 10. Wala hakuna riba hapo. Hiyo ni bayu bil murabaha. Haya yote hatuwezi kuyajua kama darasa za msikitini tutakuwa tunazikimbia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwatal iman, usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallahi azza wa jalla, ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika na bila shaka wamefaulu na kufanikiwa wale wote wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia hotuba yetu kwamba masaili ya muamalati yako mengi sana ambayo yanahusu maisha yetu ya kila siku, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ad-dinul muamala, dini yenyewe ni ile miamala tunayoifanya kila siku, hiyo ndio dini yenyewe. Kusali ni sehemu ya dini, kufunga ni sehemu ya dini, kusoma Qur'an ni sehemu ya dini, lakini ukamilifu wa dini pamoja na miamalati mbalimbali ambayo kwa bahati mbaya sana darasa tunazikimbia na mengi hatuyajui. Nimalizie na swala moja la mirathi. Katika darasa hizo inafundishwa somo la mirathi. Ndugu zangu katika imani, kama ilivyokuwa mambo mengine ya kiibada na miamala kwamba kuna taratibu na masharti maalum, na mirathi pia vile vile ipo hivyo hivyo. Zipo sababu za kurithi, kwa nini huyu anarithi, kwa nini yule harithi. Ziko sababu, lakini viko vizuizi. Unaweza kuwa sababu unao ya kumrithi mtu fulani, lakini ukakutana na kizuizi, huwezi kujua isipokuwa ukae darasani. Inawezekana wewe ni mrithi lakini hujui, hutayasikia mtaani haya. Ni katika darasa ndio utajua kwamba wewe ni mrithi. Ukishajua ni mrithi, unapata ngapi? Lazima uende darasani. Darasa zipo, masikitiko makubwa tunazikimbia darasa hizi. Katika maisha yetu ya kila siku na ya kawaida tunapitia mengi. Yawezekana kabisa mtu katika ujana wake kayapitia mengi, akafika sehemu kalinganiwa, akapata mwongozo, akarudi katika mstari. Anarudi katika mstari, kuna mambo alikwisha yafanya, karudi katika mstari baada ya kulinganiwa na akaamua maisha yanayoishi sio, ngoja niishi vile anavyotaka Mwenyezi Mungu. Katika mambo ambayo anayafanya sasa, anaamua na kuoa, lakini kabla hapo alikuwa na mahusiano na ana watoto bila hata ndoa. Hivi unajua kwamba usio warithi? Huwezi kujua mpaka ukae darasani. Darasa ziko msikitini. Wa kwako ndio, lakini sio warithi. Miongoni mwa sababu za kufanya wewe urithi au mtu akurithi ni nasabu, na nasabu bila ya ndoa hakuna nasabu. Ndio wa kwako. Mwenyezi Mungu akufungulia milango ya riziki, unamiliki, unamiliki, unamiliki. Na inawezekana watoto wako pekee ndio hao hao uliwapata kabla ya ndoa. Baada ya ndoa huna mtoto, ila Mwenyezi Mungu ndio kakufungulia. Unatafakari, umeshajua kwamba wale sio warithi. Unafanyeje? Nikiondoka mali yangu inakwenda wapi? Watoto wangu pekee ndio wale niliopata kabla ya ndoa, na kisheria wanaambiwa sio wa kwangu, kwa hiyo sio warithi, si warithi wala hawanirithi. Unafanyaje? Wama alhal? Ukisubiri mirathi hawatorithi. Ukiwapa kabla wewe hujafariki itakuwa umefanya sawa. Utalijua wapi ili usipokwenda darasa msikitini? Sawa, una huyo mmoja ambaye ulimpata kabla ya ndoa, wengine uliwapata ndani ya ndoa, lakini wote ni watoto wako, ila kisheria tu huyu mmoja si wa kwako. Unataka usimwache hivi hivi duniani akaanza kuhangaika, kabeba jina lako kijamii, japokuwa kisheria hajabeba jina lako, kijamii kabeba jina lako. Mbona mzazi wake alikuwa yeye yuko hivi. Unafikiria unamwachaje huyu? Ukimpa kabla ya mirathi wewe mwenyewe mzima utakuwa hujafanya kosa. Lakini si kumpa tu, unampa na kumfahamisha kwamba yeye sio mrithi na ndugu zake wajue. Siku linatokea la kutokea hili analijua kabisa kwamba alishapewa kama ihsani tu. Njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni kumwandikia wasia. Usia una taratibu zake na misingi yake mikubwa ni miwili tu, kwamba usia kwanza usizidi theluthi. Yule unayemuhusia kwamba nikifariki fulani apewe sehemu ya mali yangu, hiyo unaohusia isizidi theluthi, la kwanza. Lakini la pili, usimuhusie mrithi hapa, kwamba usimuhusie mrithi na huyu sio mrithi, ukimuhusia kwake itakuwa ni sahihi. Haya hatuyapati mtaani, lazima tukae katika darsa Ambazo leo hii tunasikitika kwamba darasa zipo misikiti mingi tu, lakini tazama wahudhuriaji ni wachache, tazama wanaotoka. Likianza tu darasa watu wamenyanyuka wanaondoka. Haina maana kwamba haya yote tunayozungumza wanayajua, bali kinyume chake mengi hatuyajui. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusizikimbie hizi darasa. Zinazungumzia mambo yetu ya kila siku. Haya niliyotaja ni machache tu kwa sababu tu ya dhiki ya muda. Yapo mengi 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 yanagusa maisha yetu ya kila siku, yanapatikana katika darsa. Na bahati nzuri ziko darsa, baada ya darsa kunatolewa wasaa watu kushirikishwa pale kwa kuuliza, kwa kuchangia. Katika uchangiaji ndio utajua jamii iko vipi, kwamba kweli kuna mambo mengi ambayo hatuyajui. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma nas'aluka ridhaka anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati Rasulillah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkaruna. Udhkuru Allaha al-'azim yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.